Yes, bwana msanii Diamond Platnumz amerudi kikubwa zaidi. Hii ni baada tu ya Ramadhan. Bwana hajangoja eti wiki ya hata ishe. Yaani baada tu Ramadhani imeisha hivi, siku ya Idi, sikukuu ya Idi, basi akadondosha ngoma yake moja kali tu ambayo inajulikana kama vile Happy. Bwana ni ngoma ambayo iko na mdundo fulani kama vile wa Kinigeria, wa South Africa, ni haieleweki mdundo gani huu, lakini nadhani umeweza kuisikiliza na wewe hiyo nyimbo ambayo inajulikana kama vile Happy. Bwana Diamond mle ndani amechanganya ngeli kidogo, ameimba Kiswahili, Kizungu na ni ngoma fulani ambayo inazungumzia ni mambo tu ya starehe, kujirusha, kutoa mawazo, yani raha raha tu, sio mambo ya kushauriana wala sijui nyimbo ya huzuni ama kuachwa na mapenzi, bali hii ni nyimbo fulani ambayo inaonekana kama una stress basi inakuburudisha, sababu kwenye ile ngoma kuna mavasi makali makali nimeyasikia mle. Anasema kwamba aletewe namba ya ex wake amtumie 20,000, alafu ex achane na yeye sababu tayari asha move on. Alafu siku hizi wanamuita, yani zamani walikuwa wanamuita jina moja tu, wanamwambia bwana wewe huna kitu bahili, lakini sasa hivi tokea jipate ama tokea pate maarufu na hela wameanza kumuita majina mengi tu, wengine wanamuita Mr Cash, Mr Transaction, Ladies Attraction, Big Baller. Majina yote hayo msanii Diamond Platnumz anasema anapewa baada ya kupata umaarufu na hela pia. Bwana, hiyo ni baadhi ya mistari ambayo inapatikana kwenye ngoma hii ya msanii Diamond Platnumz inayojulikana kama vile Happy. Nadhani umeisikiza, ya kama bado hujaisikiza mtazamaji, afika pale YouTube andika Happy by Diamond Platnumz utaweza kuipata. Ni ngoma fulani kali, lakini kuna tetesi fulani zinasemekana kwamba hii nyimbo msanii Diamond Platnumz kafanya mambo yake. Unajua mambo yake gani mtazamaji? Na kwenda kukuelezea sasa hivi tu, usikae mbali. Lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo ndio channel inayozidi kupa burudani zote na habari zote kamili kuhusiana na wasanii wetu wa Bongo Flava hapa. Sasa tusipoteze muda, tuingie kwenye hoja kuu. Hii nyimbo bana, wachunguzi, unajua unapofanya kitu wewe unaweza kuwa haujui, kumbe kuna wachunguzi wanakufuatilia na kuna watu wanakufuatilia maisha yako hadi mziki wako. Sasa hawa wachunguzi wameweza kuleta taarifa na kusema ya kwamba Diamond Platnumz aka Simba la Masimba Dangote ameweza kukopi na kupesti kama kawaida yake, mzee wa kukopi na kupesti. Hii nyimbo ukisikiza vizuri utapata ina midundo kama nyimbo fulani ya msanii wa Nigeria ambaye anajulikana kama vile Patoranking. Patoranking, msanii ambaye amehit sana Nigeria kule. Nadhani unamkumbuka, amewahi kuimba na Diamond Platnumz pia huyu Patoranking, akaimba na Alikiba, akaimba na Rich Mavoko. Kwa hiyo Patoranking basi ameimba sana na wasanii wengi wa Tanzania. Sasa kuna wimbo wake mmoja huu ambao unajulikana kama vile Abule. Unaanza na beat tu taratibu, alafu anaanza this is another story oh mama. Nyimbo inaanza design kama hiyo. Sasa hiyo nyimbo Abule wewe ndio itafute pale YouTube uweze kuisikiza, alafu usikize na nyimbo ya Diamond Platnumz hii mpya ambayo ameitoa juzi, nimekwambia inajulikana kama vile Happy. Sasa ukisikiza utasikia kama beat fulani, utagundua kama beat ni hiyo hiyo tu, amesample kidogo msanii Diamond Platnumz. Bwana, kusample beat ya mtu sio vibaya kama una ruhusa yake, ila sijui ni kwa nini watu wengi wanapenda kumuingilia sana msanii Diamond Platnumz, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wakubwa tu hata kina Wizkid, kina Asake, Burna Boy wana paste beat kutoka kwa wasanii wakubwa wa Amerika, na kitendo kinajulikana ni kama cha kawaida tu, lakini akifanya msanii Diamond Platnumz inaonekana ni kitendo fulani kikubwa na ambacho kinamdhalilisha msanii Diamond Platnumz. Sasa kwenye ule wimbo ni kama amesample beat pale. Sasa sijui hapa tatizo linakuwa ni kwa msanii ama tatizo linakuwa ni kwa producer, sababu watu wengi Ama sababu mara nyingi sana tunaona msanii Diamond Platnumz akipatwa na malalamishi haya kuwa ana sample beat za watu na kuziiba na kutengeneza wimbo wake yeye, huyo Diamond Platnumz, ikiwemo nyimbo kama vile baadhi ya nyimbo kama vile Jeje, Jeje ile ya Wizkid, yani Jeje ya Diamond Platnumz alikopi na kupesti kwenye beat ya Wizkid. Na hata pia baadhi ya maneno ni yale yale ya Wizkid. Kuna nyimbo fulani Wizkid anasema "Are you gonna dance if I show you my money?" Na Diamond Platnumz naye kwenye Jeje anasema "Are you gonna dance?" Hivyo hivyo tu. Sasa hii inaonekana kama vile msanii Diamond Platnumz ubunifu wake umemuishia, ama hii inakaaje wataalamu wangu? Na sio audio tu bali hata pia kwa video. Nitakwenda kukueleza pia kwa video kuna malalamishi fulani ambayo watu wanasema kwamba msanii Diamond Platnumz pia ameweza kukopi hata kwa video. Video ameweza kukopi muonekano wote hadi wa mavazi kutoka kwa jamaa fulani mzungu anajulikana kama vile Bruno Mars. Bwana Bruno Mars ni mzungu fulani ambaye ana ma hit song ama ameimba ma hit song kibao, nadhani unafahamu. Kuna nyimbo fulani Bruno Mars ameweza kuimba na Lil Wayne, ile nyimbo inakaa kishetani shetani ile, anakwambia kuna anasemaje ile nyimbo ameimba yeye na Lil Wayne. Hiyo nyimbo inakaa kishetani shetani, nenda kaitafute utajua ni nyimbo gani ambayo nataka kuizungumzia. Sitaki kumuingilia sana masuala ya Lil Wayne sababu hapa tulikuwa tunamzungumzia msanii Diamond Platnumz. Sasa Bruno Mars huyu jamaa kuna video yake fulani amevaa mavazi ya kijani kabisa, alafu kwenye nywele zake zile akaziweka kama za Kisomali, akavaa na cheni moja kali hapa. Msanii Diamond Platnumz naye kupitia video yake wa wimbo wake huu mpya ameweza kuiga kila kitu mpaka kaenda akaweka nywele fulani kama za Kisomali, za kizunguzungu hazieleweki, akabadilisha muonekano kila kitu. Sasa ameweza kuiga pia upande wa video na upande wa audio akaweza kuiga. Sasa mtazamaji, sijui ni kipi kinamfanya msanii Diamond Platnumz kuiga mambo ya wasanii wengine wakati yeye tayari ni msanii ambaye ni msanii mkubwa na ni maarufu sana. Sijui kiupande wako mtazamaji unazungumziaje hili swala la huyu msanii Simba la Masimba Dangote kukopi na kupesti nyimbo na video za wenzake. Lakini nyimbo yenyewe imefanya vizuri sababu jana tu ilikuwa masaa 10 ilikuwa na 500,000 views, yani ilikuwa na watazamaji 500,000 masaa 10. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha ndani ya siku moja tayari imeingiza milioni 1. Ni nyimbo ambayo imefanya vizuri na imezungumziwa sana. Kuna wengine wanasema kwamba huenda msanii Diamond Platnumz anafanya hivi ili iwe kama promotion kwake. Nyimbo inapozungumziwa hivyo basi inazidi kutrend na yeye anapiga views na anaendelea kupiga hela na maisha yanasonga. Lakini sidhani kama hii ni njia ya kuileta Grammy ama kuileta BET Tanzania ikiwa wasanii watazidi kukopi na kupesti. Unajua kukopi na kupesti beat ya mtu ni vizuri tu, sababu inaweza kuwa hata ni mshikaji wako, hata kuripoti wala hatafanya kitu. Sasa lakini inapokuja swala la wewe umekopi wimbo alafu wimbo umefanya vizuri, unajua unaweza ukakopi wimbo bila kujua wewe ukadhani utafanya vizuri tu hapa ndani, hapa Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Kongo, Burundi, wimbo utafanya vizuri, lakini ule wimbo wako upige hatua moja mpaka nchi zote duniani, uwe ni wimbo ambao unasikilizwa na ni wimbo ambao unapendwa sana dunia nzima. Sasa unajua utakuwa ni wimbo mzuri na ambao umehit sana, unafaa hata uchukue Grammy ama unafaa hata uwe kwenye records za BET na wewe uweze kubeba BET. Lakini sasa wakiangalia beat, original song ni ya mtu fulani, wewe ulifanya tu kusample, na wakiangalia melody sio za mziki wenu, sababu umetumia melody za Nigeria na mziki na umekopi kutoka kwa msanii wa Nigeria. Hii basi itakufanya wewe msanii kutopata Grammy. Ndio maana unaona wasanii wengine wana nyimbo kubwa tu, wana nyimbo kubwa, lakini zikiwekwa kule upande wa Grammy wanaonekana huyu jamaa ni Mtanzania lakini ameiba biti ya msanii kutokea Kongo. Kwa hiyo hapa hii nyimbo haifai kuingia.
kwenye orodha za BET ama kwenye orodha za Grammy. Pia saa zingine unaweza ukakuta wewe nyimbo yako imechaguliwa kwenye BET, alafu upate yule mtu ambaye ulimuibia nyimbo pia yeye nyimbo yake imechaguliwa kwenye BET. Sasa pale utatolewa tu, utatolewa sababu mwenye nyimbo yuko pale na wewe mwizi ndio pia umejipeleka pale. Kwa hiyo basi kukopi na kupesti miziki ya watu sio vizuri. Kwa wale wasanii wanaoinukia ni bora ujichange tu upate hata 20,000 za Tanzania. Wale ndugu zangu wa Kenya upate hata 1,000 yako moja ya Kenya, uende studio umwambie producer, bwana usiibe beat, nitengenezee beat yangu mimi mwenyewe. Sababu huwezi jua, unaweza ukadharau, kumbe hiyo nyimbo itafika mbali, na ikishafika mbali mwenyewe anaweza kaona ile beat yake. Kama ni mshikaji wako ama kama ni mtu mtaelewana, anaweza kwambia bro, wewe tumia tu hiyo beat, nimeona bado unajitafuta. Lakini ikiwa kama ni jamaa fulani mwenye roho katili hivi, anaweza akakwambia bwana, nipe hela fulani nikuachie ngoma yako izidi kutrend YouTube. Kama hutaki shusha hiyo ngoma. Unaona? Sasa hapo itakuwa umepatwa na madhara fulani, umepoteza muda, umepoteza muda kuandika nyimbo, umepoteza muda kurekodi, umepoteza muda kwenda kushoot video, umepoteza gharama zako, alafu mwisho wa siku nyimbo yako inashushwa pale YouTube. Nimeona hivyo kwa wasanii wengi sana, ikiwemo baadhi ya wasanii hapa sitawataja, lakini wengi sana wameweza kushushiwa ngoma zao pale wanapojaribu kukopi na kupesti biti za watu. E bwana, sijui maoni yako ni gani hapa, kama unahisi hii ni njia mojawapo ambayo pia inaweza inachangamsha game ama inaweza ikaleta manufaa kwenye mziki wetu, basi dondoshie comment hapo kwenye comment section ya Umbea Media.